Kitabu cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11. Mahali hapa naomba uandike, utasoma kwa wakati wako. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali yangu, ya urithi wangu.
Ndio.
Baba, nimekuwa, nahitaji kujitegemea. Sihitaji hapa nyumbani kubanwa banwa tena.
Ndio.
Mimi ni mtu mzima baba. Nimemaliza chuo kikuu
Yes.
na masters mkononi.
Ndio.
Nipe kilicho changu niondoke." Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Baba mtu akaangalia, akachukua kilicho chake, akamkabidhi mwanae.
Yes.
Biblia inasema baada ya siku si nyingi, ina maana alivyochukua aliendelea kuwepo nyumbani, lakini baada ya siku si nyingi akaondoka nyumbani, akakusanya mali yake aliyopewa na baba yake,
Ndio.
akahamia mji mwingine.
Yes.
Alipofika kule, Biblia inasema akashikamana na wenyeji wa mji,
Ndio.
akaingia kwenye uasherati, akaingia kwenye mambo mabaya yote tunayojua. Mali zikaisha. Mali zilipoisha, rafiki mmoja akamchukua.
Ndio.
Ukifika nyumbani soma hiyo mistari ya adabu vizuri. Akampeleka shambani.
Ndio.
Ona ubaya huo. Mwenyeji wa ule mji alijua huyu kijana alikuja na mali, huyu kijana alikuja na pesa.
Yes. Ndio.
Baada ya kutapanya vyote, akamchukua akampeleka shambani. Shambani sio kustarehe.
Yes.
Akamwambia, lisha hawa nguruwe, chunga hawa nguruwe. Japo ulikuja na vitu vyako, lakini vimeisha. Sina kazi nyingine, sina mali ya kukupa.
Ndio. Ndio.
Nenda shambani, kachunge nguruwe, kalishe nguruwe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu yule akaendelea kulisha nguruwe, akalisha nguruwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja akatamani
Ndio.
kujilisha kwenye yale maganda yanayokula nguruwe. Njaa ikauma, hana msaada. Alikimbia kwa baba, alishachukua mali yake, analazimika kula maganda ya nguruwe.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Inua mikono juu. Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, Lord.
Akaona nguruwe anavyokula, akatamani yale maganda. Wazo likaja, akasema, nitarudi kwa baba yangu. Ni watumishi wangapi nyumbani mwa baba yangu wanakula na kusaza, wanakunywa juisi, Wanakunywa Pepsi, wanakunywa Coca-Cola, wanakula biriani.
Ndio. Ndio. Yote.
Nawezaje kula maganda ya nguruwe? Nitarudi kwa baba,
Yes.
na nikirudi kwa baba asinifanye mmoja wapo watoto wake,
Ndio. Yes.
anifanye mmoja wa watumishi wake, maana nishachukua kilicho changu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.
Biblia inasema alipozingatia moyoni, pointi usisahau,
Ndio. Yes.
kilichomfanya aondoke, alizingatia moyoni.
Ndio mama.
Nakula na nguruwe, niko mashambani, nimekimbia kwa baba, bora nirudi, nisiitwe mwana wake, niitwe mfanyakazi, lakini niishi mahali pale.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Na aliporudi, baba yake alipomuona akasema, leteni vazi ambalo ni zuri, mvalisheni vazi zuri, mvalisheni na pete, tafuteni ndama aliyenona, maana huyu alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
Ndio. Yes. Ndio mama. Yes. Ndio. Ndio.